Lengo la kuwaita kwenu hapa, lengo mahususi ni moja tu, wala hakuna malengo mengi. Lengo mahususi ni moja, na lenyewe ni kufahamiana na kutambulishana. Kufahamiana, kutambulishana na kutambuana. Inaweza ikawa kama kitu kimoja, lakini kina tofauti ndogo ndogo. Ndugu zangu, nimewaita hapa ili tutambuane. Kutambuana kwa sura, kutambuana kwa majina. Na nimeshasikia majina yenu yote japo sijayakariri yote, lakini najua kuna FC, Full Gospel, Roman Catholic, Ansari Sunna, mkurugenzi wa tayari nikiwaona barabarani nafahamu. Kwa hiyo mimi ndo mkuu wenu wa wilaya mpya kwa sasa, na miezi miwili sifai sana kuitwa mpya, lakini kwa sababu nimekuwa on and off natoka sana, naona bado ni mpya. Nilitamani kuwaita mapema sana nilipofika tu Januari mapema, lakini nilishindwa kutokana na sababu mbalimbali, na Mungu amebariki siku ya leo, basi tumefanikiwa katika azma hii ya kuitana. Mimi naitwa Zefania Steven Sumaye, ni mzaliwa wa Manyara, mzee Mushi hapa njia moja. Mimi namwacha Kilimanjaro naendelea mbele kidogo. Na mwingine nimemuona sijui nani. Sisi ndio wa huko. Namshukuru Mungu kwamba tumekutana kisiwani, mzee Mushi. Mushe? Mosha. Mzee Mosha. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kuwa na ninyi. Viongozi wa dini, kabla sijasema neno lolote, kwanza niwaambie jambo moja ambalo huenda hamlijui. Hata ningekutana na ninyi njiani, msijitambulishe kwangu. Kuna personality inayosema hawa ni watumishi wa Mungu. Sura zenu zina utukufu fulani tofauti na jamii. Sijui kama mnafahamu hilo. Kwa hiyo yani ninyi katika jamii, nyinyi ni kiungo, ni milango ya baraka ambayo Mungu anaiweka kwenye jamii. Na milango hiyo ikikaa vizuri na Mungu, jamii hiyo inabarikiwa. Na milango hiyo ikikaa vibaya, pia laana inaweza kupitia katika lango hilo. Lakini mpaka sasa ninaamini Mwenyezi Mungu anapitisha baraka kwenye jamii ya Mafia kupitia ninyi viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini. Baada ya kujitambulisha, pia naomba niseme tu mambo mawili matatu, kwamba malengo makubwa ni kufahamiana, lakini pia kuunganisha taasisi zenu na serikali. Nia madhubuti ya kikao hiki ni kuwaunganisha ninyi na serikali yenu, taasisi zenu na serikali yenu, lakini kutambua mchango mkubwa ambayo ninyi binafsi na taasisi mnazoziongoza zinautoa kwenye jamii. Serikali inatambua. Tunafahamu kuna mkurugenzi wa shule pale Roman Catholic, mna shule pale na makanisa mengine na huenda hawajasema, lakini huwa ziko shughuli za kielimu zinaendelea pale. Serikali kama serikali ya wilaya ya Mafia, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Mheshimiwa Rais inatambua mchango mkubwa wa katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu pamoja na afya pamoja na huduma zingine za kijamii, mchango mkubwa unaotolewa na taasisi za dini ambazo mnaziongoza ninyi. Na sisi tunashukuru kwa mchango huo, kwa sababu azma ya serikali ni kutoa huduma bora kwa wananchi wake. Kwa hiyo taasisi za dini chini ya uongozi wenu zinapoisaidia serikali kufikia azma ile, serikali inapata relief, inapumua kwamba at least nimepata pacha wa kunisaidia. Na mimi nimekuja kama mwakilishi wa rais, lakini kama mtumishi wenu, kama mtumishi wa wananchi wa Mafia, ninatamani kuunganisha, kucement, kutengeneza mahusiano yenye tija, mahusiano mazuri kati ya taasisi zenu na serikali yenu ya wilaya. Sisi ni viungo, sisi ni daraja, ninyi ni daraja. Kwa hiyo ninaomba kama sisi ni daraja, basi tuunganishe haya mahusiano yawe mazuri na makubwa, ili watu wetu waweze kufaidi matunda ya taasisi zenu, lakini matunda ya serikali yenu. Saa nyingine serikali ikikwama, basi ninyi muisaidie, muishauri, tuweze kwenda pamoja, kwa sababu lengo ni moja, ustawi wa wananchi katika eneo hili. Ndugu zangu viongozi wa dini, ninaomba niseme machache ambayo pia niyalete kwenu kama maombi kwa niaba ya serikali. Nimesema mnaungana mkono na serikali katika kutoa huduma za kijamii zikiwemo huduma za elimu, afya na kadhalika. Lakini tu pia tuwakumbushe wananchi wetu kwamba serikali yetu na yenyewe inajitahidi kutoa huduma hizo, japo hatujafikia kiwango cha kuridhisha katika wilaya yetu, lakini jitihada zipo. Tukipiga mahesabu katika sekta ya elimu peke yake kwa mwaka wa fedha 2020/23 22/23 serikali imetenga pesa nyingi sana kwa ajili ya kuboresha elimu katika wilaya ya Mafia. Fedha nyingi sana. Sijaja na takwimu hapa, sitaki kusema takwimu ambazo sio halisi, lakini ni fedha nyingi sana. Tukienda kwenye wilaya na kwenye sekta ya afya, fedha nyingi sana. Na vitu vingine havihitaji hata kusemewa sana. Mnaona jengo la OPD pale kwenye hospitali ya wilaya pale na jengo la emergency, yale majengo mawili tu ni milioni 550, lakini yana thamani za shilingi milioni 500 tena. Thamani za ndani milioni 500. Na hizo thamani sio viti, ni vifaa tiba. Sasa hivi wana vifaa ambavyo ni bora kuliko hata Muhimbili wanasema. Mpaka madaktari wameshindwa kutumia, sasa hizi wako kwenye training. Moving x-ray zinazotembea zenye mionzi michache sana, teknolojia ya kisasa, CT scan ambazo unampeleka badala ya kutoa mgonjwa kumpeleka chumba cha CT, unasukuma CT scan inamfuata mgonjwa. Kwa hiyo kuna vifaa vingi na vizuri vipo hapa. Nafikiri baada ya muda sio mrefu majengo yatazinduliwa na huduma itaendelea kutolewa kwa wananchi. Kwa hiyo msaidie serikali katika kutangaza, kusema yale mema ambayo serikali inatutendea. Wananchi kwa kweli hawajui, wanahisi serikali saa nyingine imetuacha, mawazo yako kwenye kivuko tu, usafiri ni wa shida. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie, hata hapa tulipokaa, hizi feni mnaona zinazunguka, wilaya ya Mafia haina uwezo wa kuzalisha umeme au kulipia umeme wa kuendesha shughuli hapa kwa mwezi mmoja, haina uwezo huo. Umeme huu mnaona tunautumia, TANESCO inakusanya shilingi milioni 60 mpaka 70 kwa mwezi makusanyo. Lakini kwa mwezi matumizi ya TANESCO ya mafuta ya kuzalisha ule umeme ni milioni 660 mpaka 700, mwezi mwingine unaenda mpaka 800. Milioni 800, alafu tunaingiza milioni 60 mpaka 70. Hatuna uwezo wa kujiendesha hata kwa hasara. Unajua kuna kujiendesha, sasa tunajiendesha kwa hasara, hata kwa hasara hatuna uwezo huo. Kwa hiyo serikali imeinvest pesa nyingi huku ambazo hatuzizalishi. Milioni 700 kila mwezi halmashauri haiwezi kuingiza, hata tungefanya makusanyo ya namna gani. Lakini serikali inatoa ile pesa ili wananchi wa hapa wapate umeme. Kwa hiyo wakati mwingine ukikatika mara moja tusikasirike sana, tujue kuna changamoto fulani tunakubaliana nayo. Lakini capacity ya hizi generator kuzalisha huu umeme tu inatosheleza sana. Hapa tuna megawatt 3, megawatt 3 kwa mwezi. Sisi tunatumia moja na nusu. Kwa hiyo bado hata tukitanuka namna gani bado tuna uwezo wa kupata umeme kupitia pale, ila uwezo wa kulipia serikali kuu inachangia. Kwa hiyo katika hii nimetoa mfano tu, lakini kuna mambo mengi. Tukizungumza miundombinu ya barabara tu kwa mwaka 22 23 na 23 24 ni zaidi ya bilioni 40 zimetengwa kwa ajili ya barabara zetu hizi. B hapa Mafia. Sisi hatuna uwezo wa kucollect hiyo pesa hata tukifanya nini. Kwa hiyo kuna pesa nyingi sana. Nafikiri nilikuwa tunapitia pitia juzi hapa ni karibu bilioni 40 kwa mwaka. 22, 23, 23, 24 zimetengwa na serikali kuja hapa kisiwani Mafia. Kwa serikali inafanya jitihada kubwa, lakini daktari akichelewa tu ni rahisi mwananchi kusema hatupati huduma na vurugu nyingine nyingi. Kwa hiyo ni waombe viongozi wenzangu, watumishi wa Mungu, basi tuisemee mema serikali yetu kwa waumini wetu. Saa nyingine tuwafungue kidogo waweze kufahamu kwamba serikali yetu inatutumikia kwa moyo mkunjufu, na Mheshimiwa Rais azma yake ni kuhakikisha wananchi wote wanaishi maisha yenye maendeleo endelevu. Tuwakumbushe wananchi wetu, tusiache kuisemea serikali. Lakini waheshimiwa viongozi wa dini pia tuwakumbushe waumini wetu, niwaombe mkawakumbushe waumini wetu na wanaotufuata umuhimu wa elimu kwenye jamii yetu. Bado tuna changamoto, mwamko wa watu elimu umekuwa mdogo sana, kesi za utoro shuleni ni nyingi, kesi za mimba za watoto wakiwa mashuleni ni nyingi sana, na sasa hivi zinazidi mpaka inabidi leo nilikuwa na OCD tunaongea namna ya kufanya jitihada za makusudi Tufunge milango ya laana kwenye jamii yetu. Lakini kubwa zaidi, tumuombe Mwenyezi Mungu ainusuru jamii ya kisiwa hiki. Sisi Wakristo tunaamini kwamba Mungu asipolinda mji wako, hata ukizungukwa na askari 1000 wanaolinda wanafanya kazi bure. Kwa hiyo tumuombe Mungu alinde mji wetu huu, tusiulinde kwa kutumia nguvu. Tunaweza tukaulinda kwa kutumia silaha moja ya maombi kwa Mwenyezi Mungu kubariki nchi. Hiyo ndio silaha nafikiri ambayo ni sahihi zaidi. Lakini kukumbusha jamii juu ya maadili mema katika jamii. Kukemea bila aibu, kukemea bila wasiwasi, lakini kuwakataza moja kwa moja. Umeona kigodoro kiko mahali wanacheza ngoma zile. Mimi nilikuwa nauliza kama ni utamaduni wa pwani au sio. Wanasema utamaduni gani bwana? Utamaduni huu wa kutengeneza tu. Watu wametengeneza utamaduni. Kama sio maadili yetu, viongozi wa dini kemeeni. Ukipita kwenye gari ukaona, waambie nyie, sitaki kuona hicho. Wako watu wataona aibu tu, wataacha.
Kwa japoni wa majenereta au kwa sola, hatutakuwa tumezalisha ajira kwa vijana hapa Mafia? Tumetengeneza ajira. Okay. Mafia ni kisiwa cha utalii peke yake. Kwani hatuna wataalamu wa kilimo wanaoweza wakatueleza aina gani ya spices tunaweza tuka plant hapa Mafia tukapata income? Lakini pia kwani kuna ugumu gani kuhusu uwanja wetu wa ndege tulio nao hapa? Maana nikiangalia na uwanja wa ndege wa Kagera hautofautiani. Kwani tunakwama wapi kuboresha kiwanja hichi cha ndege na ndege za serikali ziwe zinatua ili tu hata mkulima aweze na mvuvi kupanda ndege kutoka Dar es Salaam kuja Mafia, badala ya kung'ang'ania aina moja ya usafiri ambao sasa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo mheshimiwa, tuna Papa Portrait wapi tena anapatikana zaidi ya Mafia na sehemu mojawapo nafikiri wapi? Maana tunapata fedha. Kwa hiyo sitazami tu Mafia kwa namna ya changamoto. Changamoto mheshimiwa zipo kila mahali na hatuwezi kuzimaliza. Hilo ni shauri halmashauri. Kwamba hebu tuone zipo fursa. Na bahati nzuri kwamba Mungu ametupa viumbe ambavyo mahala pengine duniani huwezi kuwaona kwa urahisi kama Mafia. Kwa hiyo tuitumie hiyo nafasi au fursa ili kuipromote Mafia yetu na tutapata fedha mheshimiwa. Tuboreshe barabara zetu. Kwa mfano ukipita hii barabara ya kwenda Utende mpaka unajiuliza mkandarasi wakati anakabidhi hii kazi wataalamu walikuwa wapi? Yaani zikianza kunyesha mvua mheshimiwa, kila siku klaka. Yaani kila mahali unajiuliza. Lakini tunaweza tukaboresha na tukapata income ya kutosha. Hichi ni kisiwa cha utalii. Nimekaa Zanzibar miaka 20. Sawa? Na visiwa vyote viwili, Pemba na Unguja. Kwa hiyo nimeona vitu vingi ambavyo kwamba wenzetu wamevifanya na wamefika mahala pazuri. Ni namna ya kujiwekea malengo tu na tunaweza tukafika mahala pazuri. Jambo jingine nizungumzie swala la maadili. Mheshimiwa, sheria zote duniani hakuna sheria nyepesi. Ngumu sana. Na mimi nikizichungulia kati ya zote naona sheria mbili tu kali sana, ya ubakaji na mauaji. Hizo zimewekea adhabu kubwa sana. Lakini hivi tujiulize, wafungwa walioko gerezani kweli hawafanyi kosa? Hawatendi dhambi? Yaani mimi sizuii, sitofautiani, yani tutunge sheria. Tunahisi zitakuwa msaada kweli. Mungu kaweka sheria amri 10 hizo na binadamu amezivunja. Tumevunja mheshimiwa. Sisi hapa ndani tunaweza tukasema mwenye haki mbele za Mungu? Hakuna. Nini kinachotakiwa kufanya? Nafikiri jambo la msingi hata wachungaji watakubali kwamba Yesu anaagiza enendeni mkawafanye wanafunzi kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza na kadhalika. Lakini anakazia na kuwafundisha. Kumbe the first priority our ministry ni kwamba tuwafundishe watu waelewe kwamba kile anachokifanya kinyume na mapenzi ya Mungu ni dhambi.
Wakishakuelewa hivyo, nadhani hofu ya Mungu kama ulio nayo wewe mheshimiwa na wengine hapa watakuwa na hofu hiyo. 1945 Pemba kulikuwa na mtu anaitwa Mkamandume. Jina hilo lipo mpaka leo, halijafutika. Mkamandume. Kazi yake ni nini? Ni kuwaingilia watoto wa kiume. Malindi ukifika ni maarufu, kilikuwa ni jengo la kuonyesha sinema nyakati hizo. Lakini mambo yaliyokuwa yakifanyika hapo ni shida. Na kuna watu ambao mimi nimewafahamu ni watu wazuri tu na wana nafasi zao serikalini, lakini walikuwa wanafanya jambo la namna hiyo. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la kimaadili, mkuu wa wilaya, twendeni taratibu. Kwani nyuklia imetengenezwa kwa ajili ya punda mwitu? Si kwa ajili ya kiumbe binadamu, kwamba yani ikiwezekana. Juzi nilikuwa naangalia nani huyo aliyeipiga Ukraine, anasema baada ya muda mfupi akitaka kuiteketeza, yani anatumia kwa muda mfupi, na anajigamba kwa ukubwa wa silaha alizo nazo. Mimi nafikiri silaha itakayotusaidia watumishi wa Mungu ni mafundisho. Tuwafundishe watu wetu waelewe ubaya wa dhambi. Kama ni sheria tunazo nyingi na tumevunja, na huko magerezani ukienda, tembeleeni magereza mtaona ni hali mbaya, kulawitiana kuko huko magerezani. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi ushauri wangu ni kwamba kama serikali, kama viongozi wa dini, turudi tukiwa na nia moja ya maazimio ya kusema kwamba mafundisho yarudi kwa nguvu pale tulipopokea kutoka katika wazazi wetu, ambayo mawazo yao na malezi yao yametufanya hivi tulivyo.
Watakaowekeza. Maana Mafia hatuna hela shekhe, huwezi kununua meli. Pesa zipo, watu wapo. Tumelala pale, tumekuja watu zaidi ya 120 kwenye kale kaburi pale. Kwa hiyo nafikiri uwekezaji ni wa muhimu sana kwenye eneo hili la usafiri na kutafuta namna ya kuweza kuweka hivi. Sasa mkuu wa wilaya, kuhusu wanafunzi, tatizo ni kwamba hatuna bylaw. Sheria ziko hapo, lakini hatuwezi kujitungia sheria zetu. Mimi niko kwenye bodi za shule. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Kitomondo wakati fulani. Nilikaa na wanafunzi, nikasema mwanafunzi wa kike anayepata mimba tunamweka ndani, na mimi nitakasimamia hiyo kesi. Na wengine niwaleta hapa, walitiwa makofi na kipindi chote for 4 years hakuna mwanafunzi aliyepata mimba. Nilikuwa mkali tu, hawa ni watoto wetu, tunawadekeza sana na tunakuwa wapole sana. Swala la mimba ni mchezo tu, they need sex, okay, lakini lazima wachukue tahadhari. Viboko tu, nilikuwa wakali kabisa kabisa. Mimba haidondoki kutoka mbinguni, ni makubaliano yao. Sasa kama hakuna aliyebakwa hata mmoja. Kwa hiyo mimi naomba mkuu wa wilaya kuwe na sheria ndogo. Mimi ni Mchaga, nimetoka Kilimanjaro, tarafa ya Vunjo. Unajua wakorofi wa Vunjo, mimi ni miongoni mwao. Vunjo ni tarafa inayotisha sana, hakuna mwaka imetoka bila kuwa na rais. Lakini hajawahi kupita rais hata mmoja. Sasa kuna bylaw kule. Ukifanya vitu anavyovisema shehe hapa, unaitwa na kijiji, unakalishwa. OCD anaarifiwa kwamba usikanyage hapa, tunamtia viboko. Anatandikwa viboko sawa sawa hafi, halafu anaambiwa kaa hapa, tunza familia. That's the law, the bylaw. Si unafahamu bana? Sasa watu wanakaa tu hovyo hovyo tu kama hakuna utawala. Kila mtu anajiendea anavyotaka, kila mtu anafanya anavyotaka, awe mtoto awe kijana. Soko lipo na mkuu wa wilaya, hiki ni kisiwa, atatokea wapi tusimkamate? Unajua tuna fursa moja kubwa sana kwamba sisi ni kisiwa, tukiamua kukidhibiti tunakidhibiti, tukiazimia kukipendezesha kitapendeza. Kwa hiyo nafikiri mkuu wa wilaya hili, wewe una rungu bwana, kamati ya ulinzi na usalama iko kwako. Hawa watoto, kauli yako nakwambia, kwa kipindi utakachokaa Mafia hakuna mimba. Kana wale mabinti tu, kwani si anakubali? Na unafikiri wanaotuongoza ni watu gani? Ni mizee tu kama sisi huku. Alafu Usiseme. Ukimuuliza hasemi nani alimpa mimba. Nani alikupa mimba? Simjui. Humjui? Tulikuwa kwenye mwenge au tulikuwa kwenye mauli. Wanatangaza kitu ambacho kilikuwa kinafanyika usiku usiku, anapata mimba ambapo si kweli, anajua aliyempa mimba. Jamani, kweli si kweli? Kwa hiyo nafikiri tuweke sheria kali kwenye eneo. Alafu la pili, pale shuleni tunazungumza habari za chakula. Kila mtoto ana pesa mfukoni. Unakuta wanawake wamepanga vikapu vya chakula pale. Wengine wanakula chakula mpaka cha shilingi 2000, 3000. Ukimwambia mzazi alete 2000 kwa mwezi, hatoi. Serikali inasomesha bure. Nani aliwaambia elimu inapatikana bure? Bure? Mzee, hebu mkuu wa wilaya useme kweli bwana, acha siasa. Hakuna elimu ya bure. Elimu ukipewa bure haikusaidii. Sasa unaenda pale dukani unapewa mchele bure. Wewe unapewa mchele bure? Au unaenda buchani unapewa nyama bure? Kama sisi tunaelekeza ushoga huo ni mwanaume mzima unaenda kupewa nyama bure? Kwa nini unapewa nyama bure? No way. Ukipewa kuna kitu unatakiwa ulipe. Au mkeo akaenda sokoni akapewa nyama bure, akapewa mchele bure. Unarudi na kula kuku eti mke wangu amepika, ametoa wapi? Kuku bure. So sheria. Lazima tuweke sheria. Wale wanaopanga vyakula pale, watoto hawa wasipokuwa na hela mfukoni, wakiingia shuleni wasachiwe, hiyo pesa ikusanywe, ili shule iwalishe. Sio wanakula chips, wanakula vitu vya ajabu ajabu ambavyo si not healthy. Na wanatokea huko wanakuwa obesity, unakuta mitoto inanenepeana tu kwa sababu ya kula kula vitu ambavyo sio vya rutuba. Maana mtoto anachagua nacho kilicho kitamu mdomoni, lakini sio cha kiafya. Na hakuna mtoto asiye na pesa. Nyinyi ni wazazi jamani, shekhe, si kweli? Watoto wana pesa nyingi tu mfukoni, wanapewa na wazazi. Lakini ukiwaambia hao hao wazazi wanaowapa shilingi elfu elfu watoe shilingi 2000 kwa mwezi, hawatoi. Lakini kila asubuhi buku hii 500 hii 200 hii. Naomba sheria iwekwe, hiyo pesa ikusanywe, halafu wapikiwe pamoja wale uniform, na wale wanaouza vyakula kule waondoshwe. Jamani, tuko pamoja? Hii ni sheria ambazo mimi anyway, Mosha anaonekana kama ni mtu mnoko kidogo. Lakini kwenye eneo la TANESCO pia naomba wawekezaji. Mafia tunajua karibu mwaka mzima tunaweza tukapata umeme wa
Kwa kweli niwapongeze sana kama serikali, niwapongeze sana kama serikali. Ni gharama kubwa mnayoitumia kwa sababu umeme nimejaribu kuangalia, sijajua huko nyuma, lakini na mwaka mmoja umeme ukikatika ni dakika 10, 15 umesharudi. Lakini Dar es Salaam kwenye makao makuu ukikatika ni siku nzima. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na kuwapongeza kwa ajili ya hasa sana uendeshaji wa umeme katika Mafia hii. Lakini jambo la pili, wenzangu nao wamezungumza na mimi nizungumze juu ya kero ya usafiri. Kwa kweli kero ya usafiri na sehemu kubwa nafikiri ndiyo inayotuwezesha kuwa na gharama nafuu katika uendeshaji wa maisha, kwa sababu vitu vingi vinatoka Dar es Salaam vinakuja huku na mwingiliano wa watu wanakuja huku. Kama hakuna usafiri, hali ya Mafia nafikiri ukiacha shamba la uvuvi na shamba la nazi ni hali mbaya, ni hali mbaya. Kwa hiyo bado masuala ya usafiri kwa kweli tunayahitaji sana katika kisiwa hiki kwa kuweza kukidhi hawa wananchi. Lakini jambo la tatu, umezungumzia habari ya maadili hasa kwenye elimu watoto wetu hapa Mafia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umezungumza, kuna sentensi moja umesema ni vema sasa huko tunakokwenda ni afadhali mtu ale miaka 30 au 40 ili angalau kuwe na adabu kidogo, ili at least kwamba tuweze kuheshimu watoto wetu na kizazi hiki ambacho kinakuwa, ambacho ndicho kitakachosimama katika nyongozi mbalimbali katika serikali. Lakini mimi na mashaka kidogo kulingana na mheshimiwa wetu anapokazia sana na anaizungumzia sana swala la kwamba mtoto hata akitiwa mimba Ana uwezo tu wa kurudi shuleni. Hivi hatuoni kwamba sawa, tunasimamia hasa tunasimamia kwenye haki za binadamu, lakini akiliweka wazi sana, mimi na mashaka sana kwamba haionekani kwamba tunaruhusu sasa kwamba haya maadili sasa watu waanze kufanya fanya ovyo tu, yani kuwaharibu watoto wetu wa kike na kwamba wanasema sasa hata nikifanya hivyo huyu binti atarudi tu, atazaa na atarudi, atakwenda shule. Lakini sawa, huyu binti hata akipewa mimba atakaa kwa wazazi pale, tayari imeshakuwa hasara ya wazazi na gharama kubwa ya wazazi. Sawa, atarudi shuleni, lakini ameshapoteza muda mkubwa wa kurudi shuleni, miaka ile pale imeshafutika ya kulea. Lakini pia tunalijengaje sasa hili? Huyu aliyempa mimba tumemwacha wapi? Huyu binti amepata mimba, ametia hasara kwa familia, na familia imeingia gharama kulea yule mtoto, na anarudi shule, familia ya mama anaanza kulea kijukuu. Lakini huyu aliyempa mimba bado hajasema, amesema yeye ni mtoto akipewa mimba atalea, atazaa, atarudi shule. Huyu aliyempa mimba hajatamka, tunataka naye.
Wenzetu hawa wanaojiita wameendelea, kwao kule sheria hizi zimepitishwa kwa muda mrefu sana, kwa ushoga kwao ni kitu cha kawaida, na sasa hivi wanafanya kampeni kwamba dunia nzima hii sasa wanapita kwenye mataifa mbalimbali kushawishi kwamba hili jambo liwe ni halali kwa kigezo cha haki za kibinadamu. Miaka miwili mitatu kwenye bunge la Ujerumani pale, Kansela Angela Merkel alitoka kwenye bunge wakati bunge la Ujerumani wanaidhinisha katiba, wanapitisha katiba ya kuhalalisha ushoga. Yule waziri mkuu mwanamke yule alitoka kwenye bunge ili yeye asiwepo sehemu ya kuidhinisha haya mambo ya ushoga. Mimi ninatoa ushauri kwako mkuu wa wilaya, pia mkuu wa mkoa, mpaka rais, tuwe na msimamo kama nchi. Hili swala si swala dogo, wala sio swala tu kama hivi la kushughulikia kama hivi viongozi wa dini. Viongozi wa dini tuna sehemu kubwa ya kuzungumza kwenye majengo ya ibada, kuelimisha watu wetu, hilo tunaweza tukalifanya, lakini serikali kama serikali lazima iwe na msimamo wa nchi. Tunaona pale Uganda Museveni amepitisha juzi hapo kwenye bunge la Uganda katiba kwamba sheria ya ushoga ni marufuku Uganda, iko kwenye katiba ya nchi. Hii inaonyesha msimamo wa nchi kama nchi kwamba hiki kitu kinakemewa kwa nguvu zote, kuanzia serikalini mpaka sehemu nyingine zote. Sisi Tanzania lazima tuonyeshe msimamo wa aina hii, si tu kama tunavyozungumza viongozi wa dini kemeeni na nini, lakini hata serikali iwe na msimamo ili wananchi wote wajue, kuanzia serikali yetu kuu mpaka mtu wa mwisho, kwamba jambo hili likemewe kwa nguvu zote. Hili jambo kama linakubaliwa katika nchi, nchi inakufa kabisa. Mungu ataifuta nchi hiyo. Mambo kama haya Mungu alifuta Sodoma, Gomora, ya mambo ya ushoga ndio alifanya Sodoma na Gomora iteketezwe kabisa. Mungu alionyesha chuki kubwa kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kinafanyika sio kitu cha kidogo kidogo, ni shetani mzima mzima huyo anafanya hivi vitu kwa kutumia mataifa makubwa na fedha walizonazo kutaka kushawishi kwamba sasa hivi dunia iingie kwenye mambo haya ya ushoga. Kwa hiyo lazima serikali kama serikali ionyeshe msimamo mkubwa kabisa kwamba hili jambo lipingwe kwa nguvu zote. Hawa wazungu wasiletee hiki kitu katika nchi, wanataka kuiua nchi yetu. Mheshimiwa, nakushukuru sana, lipeleke mpaka Rais yetu Samia asikie hii kwamba hili jambo hatulitaki kabisa katika nchi. Serikali ionyeshe msimamo tena wa nguvu kabisa.
Sababu ya mazingira yetu tuliyokuwa nayo ikawa ni sehemu mojawapo. Kuna watu ambao wanashindwa kutoka hapa kwenda kule, lakini wakiwa hapa, ukiwa na tawi la chuo kikuu litatusaidia watu kupata elimu iliyo ya bora zaidi. Juu ya maadili, maadili ni kwetu sisi. Mimi naona kuna pande sehemu zote mbili, kuna wazazi pamoja na serikali. Ukiangalia sana serikali Mtoto sasa hivi kumpata kwa mafundisho ya dini inakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu muda wote wapo na walimu wanawafundisha. Kuna mambo mengine tuition, kuna mpaka siku ya Jumamosi watoto wanaenda tuition. Sasa kiongozi kama wa dini ana muda gani wa kuweza kukaa nao? Hana. Kwa mfano sisi tunatumia siku ya Jumapili tu. Sasa Jumapili unaweza ukamlea mtoto. Hapo kwa upande wa wazazi, saa zingine ni wanafanya kazi, anakuja jioni usiku amechoka, atakaa kweli na kuwafundisha? Mimi nione tuwe balanced kwamba watoto wafundishwe wafike hatua fulani, basi waingie mafundisho ya kiimani. Sisi hapo tutaenda wote kwa pamoja, lakini tuna muda mchache sana, muda mwingi wanao walimu wa shule za msingi. Hilo nimemaliza. Vile vile niligusia tulipokuwa na mkuu wa wilaya aliyehama kwamba viongozi wa dini tunashukuru kutukumbuka, lakini siwe ni mara yetu ya kwanza mkuu wa wilaya kwa leo tu kutufahamu. Neno kutufahamu basi tuweze na kutujua zaidi, hata ikiwezekana kututembelea na kukaribisha. Karibu sana pale Roman Catholic, walau tumejaliwa elimu ipo, tunafundisha watoto wala haina shida, lakini ukitutembelea tutafurahi zaidi, kwa sababu wewe ndio baba wa kisiwa hiki, hakuna tena mwingine. Nashukuru sana kwa hilo kunikubalia. Swala la kukutana kwa viongozi wa dini siwe leo tu, tuwe tunakutana mara kwa mara. Inawezekana tukakaa hata miezi mitatu tukaja tukakutana tena hivyo hivyo. Nakumbuka siku ile tuliongea tukachagua na uongozi wa dini dini zote mbili, na kwetu sisi tulimchagua mwenyekiti wetu alikuwa Moshi, ingawa umri umeenda sana, lakini hazeeki, lakini tunaye. Mungu amsaidie sana. Lakini vitu tunavyokutana kwa miezi mitatu tukikutana, kuna mambo ya kuongea juu ya maendeleo ya kuhusu kisiwa chetu cha Mafia. Niombe sana hilo. La mwisho, la pili mwishoni, ambayo nilikuwa nataka kusema kwamba pamoja na yote hayo, tunapomaliza mwaka, niombe sana viongozi wenzangu mniunge mkono siku ya kumaliza mwaka mpya, au tunachagua siku moja tukae na viongozi wetu wa wilaya na viongozi wetu wa dini, walau tuwe na kisherehe fulani kupongezana kwa mwaka mpya unapoingia, yale yaliyotuyafanya vizuri na yale ambayo hatukuyafanya vizuri, tukiyafanya vizuri basi tunajipongeza, inakuwa ni sehemu mojawapo ya tafiti. Baada ya kusema hayo, nimalizie tu upande wa afya. Wanahangaika sana, umetuelezea kuna jengo la OPD na nini, watu wanahangaika kwa ajili ya hilo. Nashukuru sana kwa hilo, lakini kuna kitu kinaitwa nyumba za watumishi wa serikali zinatia aibu kweli. Ukiambia kwa mfano nyumba za polisi, hizi zile hazikuwa nyumba za polisi, ilikuwa ni vijumba tu ambao walikaa wafanyakazi kwa ajili ya kujenga uwanja wa ndege, ndio wakatengenezewa pale. Baada ya kuondoka wale, ndio polisi wakaomba walau na sisi tukae mle, lakini inasikitisha sana. Mlione ile nyumba za watumishi, tufanye mkakati gani ili tuweze kuboresha hasa kisiwa chetu cha Mafia, maana hakuna atakayetoka nje kuja kututengenezea elimu, afya na nini, bali ni sisi tukishirikiana na viongozi wa dini pamoja na serikali kwa ujumla.
Hivi vigodoro wanashinda wanawake kutwa kwenye vigodoro tu, wanafanya mambo maadili hakuna, na watoto wanaiga maadili yale. Hata tu michango mingine inasimama katika mashule, watu wanadili na vigodoro, migodoro tu vinatuharibu sana katika wilaya hii. Na kama vitazuia pia bado kuna watu wana hamu ya kusomesha. Mafia ilikuwa bado nyuma kusomesha, lakini sasa hivi na mwamko ya kusomesha, na tumejisikia faraja sana kutukusana kama hivi. Wachungaji wapo, mashehe, watu tuko pamoja wote, hatuna ubaguzi, lakini vigodoro vinatuharibu katika wilaya hii, na wenyewe ukiwaambia wako wakali, na asilimia mingi sana inakuwa wanawake. Sasa watoto wanaiga kule, wanacheza hadharani tu, wako ovyo tu, umalaya unakuwa mule, uadilifu wa dini unakuwa mule. Kile naomba Mungu kwa pamoja na sisi kutusikia, tuendeleze gurudumu letu kupata maendeleo, watoto wasome, ili elimu ni mali sana duniani. Asilimia nini aseti yake Msomeshe mtoto. Aseti sio kumpa minazi, sio kumpa nini, aseti mpe elimu aina yote. Mtoto atafanya kitu, lakini kama atakuwa analala mpaka saa 9, saa 10 anacheza vigodoro tu, tumefeli mkuu wa wilaya.
Na tuliunganisha taasisi zote za Kiislamu hapa, tulikaa pamoja kusema hii jambo tuikalie njuga maadili, kivazi ovyo, matendo machafu. Kama hivi mwezi wa Ramadhani Waislamu wanafunga, wengine wanafanya mahoteli ndani ya mji huu. Ni jambo ambalo tumelikalia, taasisi zote tumekusanyika, tumekubaliana hili jambo likomeshwe. Lakini hapo hapo tukasema lazima tuende serikalini, sababu sisi kuna dola hapa, na tulikuwa tayari tuje hapa kwako, lakini kwa bahati ndio ikatokea wewe huko masafari mengi, mara ikatokea mambo ya huko Bweni, vifo na hivyo, lakini tuko safarini, tutakuja. Kwa hiyo tunakueleza kwamba hilo sisi tushaliona na hatukuridhika nalo. Nafanyika ndani ya wilaya hii, watoto mimba zipo, watoto kusoma vile vile tabu, halafu na kivazi wanakwenda uchi, ambao si mila yetu. Lakini hayo tumeshakwenda, tushakaa na tumeunda nguvu zetu, taasisi zote za Kiislamu zimeungana.